Il n'a pas de relation conjugale avec elle avant qu'elle a mis au monde un fils auquel il donna le nom de Jésus. Ambia jirani yako Yusufu hakumjua mpaka gisi Maria alizala. Maombi yangu kwako ama mashauri yangu kwako siku ya leo. Maria alikuwa na Yusufu, lakini kwa sababu ya uwepo wa Yesu ndani ya tumbo ya Maria, Yusufu alikosa nkisi ya kumjua Maria. Si kwa na kwamba Yusufu hakukuwa na uwezo ya kukushe na Maria. Kumbuka alikuwa shamdote. Na selon coutume juif, hii mariage civil religieux habikukuwa lepo. Yenye ilikuwa tunakuwa ni mariage coutumier, na après pale wanaweza oana. Tena maandiko na souligner vizuri, Yusuf alikuwa tayari amemposa Maria, alikuwa na ruhusa yote ya kujuana naye. Me maandiko nasema Yusufu hakumjua. Kwa nini hakumjua? Kristo alikuwa ndani yake. Jambo ingine kubwa, Yusufu hakumjua Maria kwa sababu ndani ya Maria mulikuwa reserve ya tokeo ya Mungu aliye juu. Mimi naambia mtu mmoja mahali hapa, kuna watu wanapenda wakujue, kuna watu watatamani wajue siri ya nguvu yako, hawataijua kwa sababu aliye ndani yako ye mwenyewe atakuwa nguvu yako. Wataona unatajirika bila kujua, wataona umeendelea bila kujua, wataona unapiga play ya watu bila kujua, wataona unaheshimilika bila kujua. Na itakuwa sisteme Yesu ndani yangu, wao hawatajua siri. Nani ambaye ameamini aseme amena? Hawatajua njia ya ndoa yako, hawatajua njia ya watoto wako, hawatajua njia ya elevation yako. Sema hawatajua. Minatabiria GSP, tutauza parcele bila wao kujua. Mimi naambia mama umoya, bwanako atauza nyumba bila wao kujua. Naambia mtoto wangu umoya, utaheshimilika bila wao kujua. Naambia dada umoya, utafanya vitu vya heshima bila wao kujua. Kuna watu wanapenda wajue siri ya nguvu yako, wajue siri ya maendeleo yako, wajue kwa nini watu wanapendaka huyu, kwa nini huyu anakuwaka hivi, juu ya nini anavala bien, juu ya nini anakuwaka, juu ya nini anatoa sana. Ambia tole karibu yako, habatajua. Sema tena, habatajua. Sema tena, habatajua. Mekenye kitafanya Yusufu asijue Mariamu ni Maria kuhakikisha mimba ya Kristo. Maandiko yananiambia ya kwamba Yusufu hakumjua Maria mpaka wakati alizaa. Maana yake mimba ya Yesu ingilifika mpaka leo, mpaka sai, kama Yusufu hayaingia Kapernaumu. Kenye kiliarete Yusufu asipige sente, paske Kristo alikuwa ndani yake. Un jour Salomo anajenga temple, batu balikuwa na accès ya kuingia na kutoka. Mais lorsque gloire ya Mungu iliingia mu temple, Pendant le soir, maandiko nasema basacrificateurs bakakuya, lakini bakashindwa ngisi ya kuingia. Bien-aimé dans le Seigneur, uko nacheza na maisha ya utakaso, ni jua ujue kazi ya ile maisha mulimwengu ya kiroho. Uko nacheza na wokovu, ni jua ujue importance ya wokovu ndani ya mtu. Kuna watu hapa wataolewa juu ya buyana, mais wataolewa juu ya wokovu wanayo. Kuna watu hapa watatajirika juu ni wasomi, juu wanatumikaka sana. Wengi katikati yetu wataheshimilika juu ya Yesu aliye. Kama Maria alizaa Kristo, wewe hautazala tena Yesu, lakini utamchunga. Paulo anasema mwili yetu ni hekalu ya Roho. Na anasema hivi, nafikiri Yohane anabisha mlango, kama akiingia ni Yohane nafikiri Mfunuo, aseme atakaa pamoja nasi. Sijue kwa nini watu wengi wana privilege, bana protege benye bapashe protege na bya kuprotege wanaviacha.